Unakwenda wapi salio? Unatupeleka wapi salio? Umekuwa ugonjwa mkubwa ulimwenguni, unafanya waja tuishi kiuni. Yote haya agiza salio, ah, giza salio. Yote haya agiza salio,
Ingia kwenye point.
Sasa tatizo pointa.
ah, giza.
Kwani nikikufahamu kuna tatizo?
Ah, niambie shida gani?
Naweza kupata namba yako ya simu? Vipi? Mbona kama una wasiwasi?
Unatongoza kidume, sio? Wewe unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa Tiana?
Hamna kaka.
Yaani unatoka huko unakuja kusimama na wanaume hadharani, sio? Unanitusi, unaitusi familia yetu. Eh? Wewe huoni aibu?
Kaka, kwa hiyo kila mtu unayesimama naye barabarani anakutongoza.
Tatizo sio kila mtu unasimama naye barabarani, yani anakusemesha unatabasamu kabisa na unakata vidole, ina maana unaelekea kukubali. Kama sio kukutongoza ulikuwa unafanywa nini?
Kwa hiyo kaka, unatakaje sasa?
Alikuwa anakupa kazi? Eh? Tiana unaniletea jeuri? Unasemaje? Yaani unaniambia mimi natakaje? Mabush, mpuzi mkubwa. Tutakuja kumalizana nyumbani mimi na wewe kesi hii. Wewe unamjua? Sasa sikiliza nikwambie, sisi familia yetu tuna ngoma, sawa? Yule ana ngoma, mimi na ngoma. Kwa kama unataka maisha yako yawe mafupi, endelea kumfuatilia Tiana. Utakonda baba, baba utakonda, utabakia bichwa tu. Bonge la bichwa, alafu hautaweza kutembea, utakuwa unapita unajivutafuta kwa miguu miguu. Sawa wewe kenge?
Ya, sawa.
Umesikia?
Nimekusikia.
Mwanzo na tembea.
Mwisho.
Njoo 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 njoo. Unaenda wapi huko? Wewe umeona anaenda huko, unaenda nenda huko.
Sawa brother.
Pumbavu wewe. Tena nyinyi mnajifanya masharobalo nyinyi. Nyinyi kitakuja kuwakuta kitu. Tena.
Mwone dada anateseka, mwone kaka anahadhirika.
Sasa mimi nitaenda.
Oh, Kaila, karibuni. Karibu ndani.
Asante dada. Si hatukuja kuchelewa. Nimekuja tu kumtambulisha mgeni mwenyewe ana haraka sana.
Beats on this one.
Bito, huyu ni dada yangu. Anaitwa Madam Sona. Da Sona. Huyu anaitwa Bito.
Habari yako dada?
Salama.
Dada nini lakini?
Wewe, una akili kweli wewe? Jamani, jamani, jamani. Jamani, Kaila. Wewe mzima kweli? Eh, mtoka na bili jana tena mwingine nyumbani. Maskini ya Mungu. Uko timamu kweli wewe? Eh?
Dada.
Kaila.
Hebu nisikize basi na mimi.
Hapana, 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 hapana.
Mjini kuishi kwa mipango. Tatizo salio. Sasa unafikiri mimi nibaki na huyo mmoja kwani babangu mzazi huyo?
Unasemaje?
Mimi ni kama mwanajeshi. Sichagui kambi wala vita.
Ah?
Sasa hapo niendelee kung'ang'ania na moja ya nini?
Wewe huyo.
Dada nisikize kwanza, sikize nikwambie. Hapa tunapojichelewesha unaweza kukosa la somo. Si unajua tena dadangu mjini mipango. Twende basi.
Wewe mbona ana pesa yule? Ana pesa gani mtonya yeye kieleweki yule?
Dada mtoto.
Alafu wewe.
Yote haya agiza salio, ah, giza salio.
Nipishe.
Yote haya agiza salio,
Yuko wapi? Yuko wapi?
ah, giza salio. Yote haya agiza salio, ah, giza salio.
Tiana. Tiana. Wewe Tiana. Njoo hapa mara moja.
Beats on this one.
Tiana, kwa nini unashindwa kuwa mtulivu unapokuja nyumbani? Likizo ina maana kwamba unapaswa upumzike, unafanya shughuli zako, unapata muda wa kupumzisha akili yako. Wewe mbona unafanya mambo ya ajabu?
Kaka, kwa kila mtu unayesimama naye barabarani ni anakutongoza. Kuna wengine wanapotea njia.
Sasa wewe unafikiria kwa mtoto wa kike ni tabia njema ile? Especially mwanamke kama wewe msomi. Unajua watu wanapokupeleka shule ina maana wanakupeleka ukabadilike. Unapaswa ubadilike, ubadilishe mindset yako. Sasa ni msomi gani ambao unatoka huko ukija hapa likizo unasimama simama uchochoroni? Ni aina gani ya msomi wewe?
Kwa hiyo kaka, wewe upotei wewe. Usimame huko ukawauliza watu sehemu fulani wapi, uje kupotea? Au ndo unalopoka lopoka tu hapo?
Sikia Tiana, mwenye akili timamu anajua ni muda gani wa kufanya ujinga, lakini mtu mjinga wala hajui ni muda gani wa kutumia akili yake.
Shida yako kaka, unaongea sana. Haya basi yaishe. Maana mambo hapa yatakuwa mengi sana.
Tatizo soma lako ya kwanza ndio unaongeaga hivyo hivyo, nikikukuta nikikwambia nimekuelewa, alafu unarudia tena.
Kwa hiyo kaka, nataka tuanze kugezana sauti, si ndio? Mimi nishakwambia yaishi.
Pumbavu wewe, mabush. Yaani wewe dawa yako inawiva wewe. Yaani unajua hivi vitoto hivi vilivyopata rangi vinakuwaga vijeuri kweli, yani vinajikuta vimemaliza. Yaani unakuta mdogo wako kabisa unampanga, unamwelekeza kuhusu maisha, anakuletea jeuri, anakuletea kiburi. Yaani yeye anajikuta Beyonce yeye, nani sijui nani nani ni yeye. Yaani upumbavu kabisa.
Mwone dada anateseka, mwone kaka anadhalilika.
We Kaila. Kaila.
Wewe ongea na kusikia.
Hebu unajikuta nani? Au unajionaje wewe? Hmm? Sina kuuliza wewe.
Kwani shida yako nini?
Sikia nikwambie kwanza. Mwanaume gani umeniletea yule? Eh? Unapenda kutumika sana wewe. Eh? Sasa endelea kuchezewa mpaka utakapochoka. Mpaka Mungu wako atapoachia. Ndio utapoona wanaume wabaya. Kwanza umekuona wapi mtu anapata pesa anatajia kwa sababu ya wanaume? Eh? Umekuona wapi? Eh?
Hebu dada nisikize kwa makini. Mimi hakuna mwanaume yoyote anaonisumbua zaidi ya pesa. Maana pesa ndo kila kitu. Usipotumia vizuri utakuja kufa maskini. Alafu kingine dada yangu, pesa ndo kila kitu.
Kwa nini utakujenga ghorofa kwa sababu ya pesa za wanaume? Eh? Unapoteza muda wako bure. Tumia uzuri wako vizuri ndugu yangu. Umri unaenda huo. Leo unadangia hapa, kesho kwa Asmani, kesho kwa Joni, utachina. Nakwambia utachina. Walikuwepo watu na leo wametokomea. Sababu sio wewe. Tafuta pesa zako. Eh? Nani huyu?
Penzi jipya. Bito aka Style.
Utaishia kutumika mpaka utachina.
Halo. Ah, sawa. Nakupenda sana. Mimi naenda.
Unaenda wapi?
Bito amenipigia.
Nimekula hasara hapa jamani. Huyu mtoto vipi, ana kitu gani ambacho kinamsumbua huyu? Mwanaume gani? Mwanaume sharubalo kaja hapa eleweki.
Moyo leo una nguvu, salio ndo ina nguvu, hisia nimeshindwa kuzitawala. Maisha yanaharibika, ama pambano yanapotea, nami nimeshindwa kujitetea, da kujitetea.